Wa vipi wa master? Wa vipi babu?
Oa.
Ulikuwa nini?
Mwanangu. Yaani mwanangu hata sielewi mwanangu.
Ulikuwa unawaza nini mwanangu?
Hata sijala yani, hata sijala.
Ujala?
Yaani
Shida nini mwanangu? Hela au msosi umeisha?
wiki nzima sijala yani.
Wiki nzima imepita bila kula mwanangu?
Eh.
Au uchawi mwanangu. Ah, hata madili ya kupatikana mwanangu ya yale madili mazito mazito mwanangu utapiga kweli mwanangu?
Mwanangu hata
Madili yetu yale.
mwanangu njaa, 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 unajua
Tunajua uchawi mwanangu. Ah, uchawi sana mwanangu. Yale madili yetu mwanangu. Kama vipi mwanangu? Nilikuwa na wazo mwanangu.
Eh.
Mwanangu wangu tukaenda kwa mganga mwanangu.
Kwa mganga uhakika.
Eh, tukatafuta mapesa mwanangu, nyota. Si unajua mwanangu mjini nyota.
Unajua mimi nikipata mganga ambaye anatoa hela hata bila nani, bila hata kutoa nani kafara, mimi naenda.
Sema nini mwanangu? Sema nini mwanangu?
Eh.
Ah, mwanangu, mimi mwanangu sometimes niishi mwanangu. Oh, unamjua mganga mwanangu yule unayemwamini?
Ila kuna mtaalamu mmoja yupo.
Eh.
Huyo mtaalamu anaenda akani akupatia mke ambaye hana yani kifupi hata kama ambaye yule hata hajapata mwanaume mwingine au unaenda ukatoa au ukapata hela bila kutoa kafara, yupo.
Unamjua?
Unaenda ukarudisha mwanaume au mwanamke kama wewe ni mwanamke. Mwanaume.
Unaona sasa mada zako hizo.
Mwanaume.
Nataka kuchanganya mwanangu.
Mwanaume unaenda ukarudisha mwanamke aliyewacha.
Sema nini?
Hata unaweza hata nani ukamfufua mtu mganga huyo.
Maneno mengi tuache mwanangu. Na vipi tuondoke mwanangu, naona kama tunachelewa sasa hivi.
Ila haona hata jela hapo, nikachukua hata big bomb hapo.
Wenyewe sina mwanangu, utakula ice cream za 100 100 zile.
Mambo ya kulamba ice sipendi.
Kwani hata bomb mbona unalamba? Kwani unatafuna? Unalamba lolo.
Nikadhani unalamba.
Tuondoke basi. Tuondoke basi. Wakupatia ice cream. Eh, ule.
Oh, njaa inauma kweli.
Eh, nauma ice cream hujalamba pale si nimekupa.
Sasa nikwambia kitu.
Ndio tumefika.
Sijui ndio huyo hapo.
Bisha hodi, bisha hodi kama ndio yeye atafungua.
We mganga, we mganga.
Vijana.
Fungua mlango.
Odi.
No.
Karibu karibu.
Fungua mlango.
Mlango uko wazi.
Ume open huu mlango uingie.
Open the door.
Nikwambie kitu. Waganga wanaweka hata sikilizi hapo kwenye mlango.
Mganga nimewalegezea
Naweza ukaruka.
Sasa unaweza ukakanyaga hapo ukapigwa kitu cha nyuma, eti cha
kamba ili niweze kuwapata. Najua hiyo vijana
Hebu
nyuma.
sababu ya utajiri.
tujiangalie kwenye mifuko, enda tumebeba vitu.
Inawezekana hapo anakatagaga sindano.
Sindano. Uzuri mimi sindano ya viatu nimeiacha tu.
Alafu ngoja. Alafu unaonaje tukamkomoa tukageuza viatu?
Kamba ili niweze kuwapata, hiyo yote sababu ya utajiri.
Tugeuze viatu.
Mimi geuza hata shati.
Je, tukapigwa kibola. Mtende bwana.
Shanza, shanza maumizi wewe.
Mganga tunaingia.
Mimi nataka nirudi.
Ingieni, ingieni vijana.
Awa.
Dawa imeba.
Tukio. Mganga tumefika mganga.
Nimekuja vijana. Ya, mizimu yangu inakataa. Mmegeuza viatu, mmegeuza viatu. Ukaveni viatu.
Nilikwambia.
Sasa mganga tumetii, tumetii.
Kwa hiyo mganga, tunaweza tukakaa na viatu tukavua.
Ah, vueni hapo, vueni hapo, vueni hapo, vueni hapo.
Tumetiwa, eti tumetiwa, tumetii.
Eh.
Mizimu ni mikali sana.
Huyu hapa ametiwa, eti ametii.
Ah, mganga nimewalegezea kamba ili niweze kuwapata. Najua hiyo yote sababu ya utajiri.
Amejuaje huyu?
Sijui mimi mwenyewe, mganga mimi naogopa.
Mganga nimewalegezea kamba ili niweze kuwapata. Hiyo tunajua vijana sababu ya utajiri.
Sasa mbona ongea naimba au mganga?
Asa mganga, hivi unajua shida yetu?
Shida yenu
Kama amejua shida yetu inabidi tumuulize. Kama kweli inabidi tumuulize, inawezekana akawa hata mchongo, nilikuwa nakwambia. Tumuulize.
Hawa ndio kwa kuwakabia hapo hapo. Kama amejua shida yetu kweli, tunamuuliza hapa hapa, tuna shida gani? Hapo hapo.
vijana, nimejua shida yenu. Shida yenu mnahitaji utajiri. Sasa kama mnautaka utajiri, kuna masharti ya kuyazingatia. Tunaelewana vijana?
Eh, tunasikia.
Si tupo masharti tunaenda mganga.
Action.
Unajua mganga? Yaani hata ukisema si hapa nini si najua hapa mmesema eti tunaweza ukapata utajiri hata bila kutoa kafara. Sasa
Hata bila kutoa kafara inawezekana.
hivyo hivyo si tumekuja hapa tunataka utajiri. Utajiri ni lazima. Mambo ya kuishi bila hela ni kama umaskini, ni upumbavu sana. Ndio hivyo inabidi tupate hela. Sasa kama utajiri hapo ndio tupatie sasa utajiri. Simesema eti amesema bila nani?
Eh.
Bila kutoa kafara inawezekana, lakini kuna masharti.
Masharti gani hayo? Tupe masharti.
Unaweza kulala kwenye jeneza siku 7.
No, hapo we. Si Mambo ya kufa hayo.
Sasa hapo haufi, unalala siku 7 tu.
Mimi najua wanaolala kwenye gereza wamekufa maiti.
Kisha siku 7 zikiisha unapoa hela.
We eti John, wewe eti wewe unaweza ukatishia kwamba umekufa. Hivi wewe kufa mambo ya kuacha kula ugali wewe, chips vyetu vya utamu kweli kweli.
We siwezi. We nyama za nguruwe kule kwa mbolimboli ni tamu, niziache we, mimi
Vijana msiogope.
Hebu achana na
siwezi.
Vijana msiogope.
mambo
Masharti ni mepesi sana vijana.
Unaweza kuendeleza.
hata sikiliza mganga, ngoja tukuelekeze. Hivi wewe nikuulize.
Mnasikiliza.
We pizza ushawahi kula pizza? Pizza wewe.
Wanakula pizza wapi hawa na wenyewe wakija na wanakula kuku za watu hawa.
Sasa wewe ufe uiache pizza. Uliache biriani kweli?
Labda ulete shati lingine.
Vijana mna mizozo sana.
Leta shati lingine hatuelewi.
Elewekeni, nataka utajiri hamtaki.
Tunataka utajiri.
Tunataka utajiri ndio watu tuko hapa.
Sasa sikilizeni masharti yangu.
Ndio.
Natakiwa sasa mkalete nyoka mwenye pete.
Toka.
We, sasa mimi najua nyoka mwenye pete haiwezekani, huwezi kumpata kwa sababu mimi najua pete zinavaa na binadamu.
Nyoka mwenye pete au labda aseme tukamtafute kobe jike. Inawezekana hiyo? Mambo ya kumchekenyua kobe unaweza?
Sasa vijana, semeni nyinyi, nataka masharti gani?
Siwezi.
Toa kafara.
Tunataka hela.
Kutoa kafara?
Ya rafiki yako.
Haiwezekani.
Amina.
Masharti ya kutoa kafara inabidi umtoe mama yako mzazi au baba yako mzazi.
We. Mimi hapo nataka nitoe rafiki yangu.
Mizimu inakataa. Nataka mama yako mzazi au baba yako mzazi.
We.
Sasa hapo nafanyaje?
Inabidi mkubaliane na masharti yangu.
Kama masharti ndo hayo, mi naweza kusema siwezi.
Uweze kijana nini?
Siwezi.
Vijana wanataka hela.
Wewe mganga, hamna sharti lingine la kafara?
Shati labda mizimu ikubaliane na sharti lenu la kutoa na marafiki.
Kwa hiyo ongea na mizimu basi, ongea na mizimu.
Ngoja niongee na mizimu.
Nimerudi.
We ngoja.
Pite kwa kuli ya vipi? Kwani nimerudi bao nimerudi. Boss kwa sona sauti nimerudi hapo yani kijana kikala. Hapo yani kifupi yani hivyo. Yani kama siku ndio yachika kusumsura mno kamera kumsura mtu na hapo ilikuwa jiji nini.
Ya magisihan kai.
Alubo si ngie kakishika pa ngera. Ah. Bani mwende nimerudi. Hapo hiyo ni aga na wewe kuimba ngampeta. Hapo jo na ile kwanza kila bongo.
Mizimu tunawalegeza kamba ili tuweze kuwapata.
Nimerudi.
We jamaa alikuwa anakojoa mlima, mbona umechelewa?
Hii yote sababu ya utajiri.
Yaani imetokana na masharti aliyotupa.
Sema nini? Ngoja anaongea na mizimu. Umsikilize.
Mbona kama nitisha?
Sasa vijana sikilizeni. Ngoja nimwite jini mzimu aje awaambie. Jeni la mzimu.
We ngoja kwanza. Wewe jini mzimu anatokea wapi?
Mtamuona atakuja, msiwaze vijana.
Aya.
Anaingia ndani ya mwili wangu.
Kunyangisi.
Anapitia wapi?
Hey.
We anapitia wapi huyo jini?
Haya ni masuala ya mabibi na mababu, hamwezi elewa vijana.
Angapi una mlango, labda anapitia kwenye mlango aingie ndani.
We, mlango gani? Kuna milango ya matobo.
Milango ya fahamu hiyo.
Alafu kumbuka milango ya fahamu ipo ngapi? Kumbuka na pulu ipo. Oh.
Toba, huyu ndo ameingia.
Ameingia kweli.
Ameingiza.
Vijana,
Ameingia.
Ameingia.
sikilizeni. Wazo lenu la kutoa kafara rafiki zenu, mizimu imekubali. Muko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Ila kuna masharti. Inatakiwa utoe rafiki yako wa dhati.
Nipo, ninaye rafiki yangu wa
Unaye
Mimi ninaye rafiki
dhati.
rafiki yako ya dhati?
yangu wa dhati ninaye.
Ninaye.
Kwa hiyo inatakiwa umtoe kafara. Utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Hamna mtu wote wa kukufikia.
Hapo rafiki yangu wa dhati ninaye.
Haya, atakuja kuwaelekeza mganga wenu. Mimi naondoka.
Amepita.
Amepita wapi?
Ametoka.
Kwenye kipwinto.
Ametoka kwenye mlango wa fahamu huyo.
Sasa vijana, nasikia mmemsikia huyo jeni mzimu alikuja.
Tumemsikia huyo nani?
Kwa hiyo kama alivyoambia, mko
Anaitwa amesema anaitwa Jenerali Mzimu kama yule wa nani? Picha ya Damdoko.
sasa mnasikia, inabidi mkubaliane na hayo masharti.
Ndio.
Kama hamtakubaliana, sharti langu nililonalo mimi mganga kutoa kafara wazazi wenu.
Sisi tumekubali hilo.
Rafiki yangu mimi namtoa. Rafiki yangu mimi namtoa kafara.
Tumekubali.
Rafiki yako wa dhati, kumbuka hilo.
Ndio tunao.
Sasa unasikia?
Yupo mimi yupo nyumbani.
Unasikia? Nipishe kidogo niongee na mganga.
Mimi nipishe wewe bwana.
Nataka nimtoe rafiki yangu sasa.
Na mimi nataka nimtoe. Hebu nianze mimi. Wewe nenda kwanza niongee na mganga.
Hivi wewe ni rafiki yako nani?
Mimi yupo nyumbani rafiki yangu.
Tena nampenda huyo.
Ah, we usije kanitoa mie.
Yupo. Hamna, wewe tupishe kwanza.
Hivi kwanza wewe rafiki yako nani wewe? Kweli ila mwanangu angalia kweli mwanangu mimi rafiki yako alafu sijui ukanitoa mimi.
Anaitwa Dita, yupo nyumbani.
Alafu nawe unazingua.
Dita, wewe nenda tu, ni rafiki yangu mkubwa.
Mwanangu ila hapa mimi siondoki bana.
Vijana mnapoteza muda.
Asa mganga mimi rafiki yangu ninaye.
Mizimu isije ikakasirika.
Sasa ngoja, ili tusipoteze muda, ngoja mimi niondoke.
Rafiki yangu.
Nimpishe huyo.
Unasikia? Unasikia mganga?
Nakusikiliza.
Ndio huyo huyo aliyotoka huyo ndio rafiki yangu na tunafanyaje hapo?
Ndio huyu huyu.
Tumtoe kafara.
Inawezekana. Lakini kumbuka ulikuja naye lakini utakuwa umeshamsaliti. Ni kosa la jinai, lakini mimi sihusiki.
Anamtoa hata huyo huyo.
Haya. Tutaongea hapo, kuna maneno hapo, dawa zitaingia humu ndani.
Nataka nimtoe kafara rafiki yangu. Nipate utajiri, niishi maisha ya raha. Mambo ya kuwa na maskini koma. Tayari mganga?
Haya. Sikiliza nikupe masharti. Unaiona hii dawa? Unaenda una unga humu.
Unga.
Usio unga wa kupikia ugali. Unga, yani unga. Kuna vichembe chembe vidogo vidogo. Maana nasema unga.
Unga wa ngano eh?
Hamna, sio unga ngano. Viunga unga utaenda utamwaga pembezoni za mlango, pembezoni za nyumba na mlangoni pa kuingilia.
Ya nyumba.
Ile kila mtu atakayekuja unakuwa unaiba nyota yake na baraka zake.
Ila yule akija usimwambie bana kwamba mimi nimetoa kafara mimi.
Ah, mimi sitamwambia.
Nimwite aje?
Mwite hapa.
Njoo. Njoo.
Wewe nakuja.
Mimi nishamalizana naye.
Shamaliza. Wewe unanisubiri au unaondoka?
Namtoa rafiki yangu. Namtoa rafiki yangu, sijui nikusubiri.
Ah, nenda.
Ngoja nikusubiri.
Ah, wewe nenda.
Hapa tu.
Nenda, nenda. Basi wewe nenda. Shai.
Sasa kijana mwenzako kakubali kutoa rafiki yake wa dhati.
Ndio nakusikiza.
Na wewe uko tayari?
Wewe nakusubiri hapa.
Haya sawa, ngoja niongee na mtaalamu.
Na wewe uko tayari?
Mimi nipo tayari kumtoa.
Haya, ongea hapo. Unataka kumtoa kafara.
Ngoja kwanza mganga, mimi nataka kumtoa kafara. Mimi nafikiri naye mmoja tu ni huyu, nataka nimtoe huyo huyo. Maana ni rafiki yangu wa dhati.
Sasa unaona kwa unamsaliti mwenzako.
Kumsaliti nini bwana? Hela haina nini. Yesu mwenyewe alisalitiwa kwa vipande viwili. Wewe huyu rafiki yangu.
Haya, unaweza ukafanya hiyo.
Sasa hiki cha nini mganga unanipa?
Hiki hapa inabidi uongee hapo maneno kama unataka utajiri, maneno yako yote unayotaka hapo ongea, alafu dawa itaingia huko.
Nataka utajiri, nataka niwe na hela nyingi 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 sana, namtoa kafara rafiki yangu. Nataka niwe na hela kama nini?
We. Mganga, anamtoa nani huyu?
Kasema anatoa rafiki yake wa dhati.
Sasa mbona amerudi?
Mganga amekwambiaje? Mimi nimesema namtoa rafiki yangu. Mwenyewe anasema maana mambo ya kufa.
Mimi namtoa mamangu mzazi.
Na yeye kasema anamtoa rafiki yake wa dhati.
Ila kumbuka mwanzo alisema nini? Alisema mambo ya jeneza sio mazuri mwanangu, vyepe tunaviacha.
Sasa mimi namtoa rafiki yangu.
Rafiki yako nani mwanangu kama sio mimi?
Kwani hapo mimi nimemwambia nani? Eti mganga nimekwambia nani? Basi nenda tumalizane bwana.
Ila hapa mimi siondoki bana maana. Mambo ya kutoana kafara mimi sitaki.
We.
Kijana, mbona kama mko serious na utajiri?
Mimi nipo serious mganga.
Mimi nipo serious namtoa rafiki yangu.
Kupata utajiri sio lele mama.
Sasa ngoja. Wewe mganga ngoja. Anasoma. Ngoja nikwambie. Wakati mimi anaongea shida zake, mimi nilikuwepo. Sasa mbona mimi naongea shida zangu yeye amekuja?
Asa mimi Sasa mganga.
Kwa hiyo nimemwambia nipishe, yeye amerudi.
Mganga ngoja. Mimi simemwambia hivi namsubiri hapo. Kwani nimemsikia amesema anamtoa rafiki yake.
Ngoja mganga nikuulize swali.
Rafiki yake ambaye ni mimi.
Kwani wewe amekupa hela? Wewe umempa bure hela hiyo dawa.
Bado hajatoa. Bado hajatoa. Hii dawa ukishafanikiwa utakuja hapa kutoa shukrani.
Bwana mimi siondoki hapa bwana.
Sasa mimi kabla sijafanikiwa nataka nikulipe. Nakulipa hapa hapa.
Ila mwanangu acha kwa sababu mganga yeye mganga.
Kama unanilipa hapa hapa.
Huyu jamaa wangu kisa mwenyewe ana hela anataka nitoe mimi kafara.
Mimi siwezi kutoa.
Ngoja tu nikwambie kweli. Ila mimi amenipa hii dawa, anasema nimtoe rafiki yangu. Ila kweli ni kwamba nikaa nataka nikutoe wewe hapo.
Rafiki yako na adui yako. Mganga, kwa hiyo wewe umekubali?
Ila mwanangu mimi naacha.
Mizimu hiyo.
Wewe tapeli.
Mizimu kwa sababu mizimu haina damu, inahitaji damu.
Mimi ngoja kwanza rafiki yangu, hii dawa hii hapa naiacha tu hapa kwa mganga naiacha.
Oh, nataka kuniua, nataka kuniua.
Tutafute masharti mengine tu.
Aise. Kwa hiyo kwani unataka
Masharti mengine tu.
Sasa vijana
Ila mimi nimekuacha ila rafiki yangu naomba na mimi
kunifanyia hivyo?
sikilizeni.
usinitoe kafara bana.
Kama mtaki kuona nyie marafiki kafara, mnaweza mkatoa hata wazazi wenu kafara.
We, ngoja kwanza nikushauri rafiki yangu.
Ni option ya mwisho hiyo.
Sasa hapa tuondoke tu tukatafuta hela za kweli.
Tuondoke. Kuna cha nini?
Yaani uganga nenda, uganga nini? Mambo ya uganga hatutaki. Bora tukabebe hata matofali huko.
Hatutaki. Unataka kunitoa kafara.
Toa kafara mimi.
Soma na mbele huko.
Kutoa kafara mimi mwanangu.
Wengine tunawalegezea kamba ili tuweze kuwapanga.
Niwache nisiache nyama za kwa mbolimboli.
Hiyo yote sababu ya utajiri.
Nakuja kuchukua hiyo dawa.
Sawa.
Namteka huyu, tunaweza kufanya utapeli.
Ah, basi naacha bana, alitaka kunisikia.
Hili ya.
Nakuja.
Ondoka.